Sharon nakuuliza kesha gani inaishanga saa 2?
Alikwambia that first anaenda kesha.
Anaenda kesha, that first alienda kesha akakuja saa 2, sijui saa 2 ndio alikuwa anafika kwa nyumba. Saa 2.
Hapo tumeona alienda threesome.
Eh? Ulienda huko ni wapi kwanza? Ongea.
Babe,
Nataka nikuambie mbele ya huyu mtu.
babe, fanya hivi.
Hata najua simjui, hapana wewe acha, hata usiniambie kitu yoyote.
Babe, fanya hivi.
Hiyo mipango yote yenye tulikuwa nayo ikae. Next month tulikuwa tuende kwenu kuona wazazi, wacha ikae. Hao ndugu zako wenye nimekuwa nikisomesha, enda uendelee kuwasomesha. Hakuna kitu nataka kusikia kuhusu wewe.
Babe, tunaweza ongea. Twende kwa nyumba tuongee.
Hakuna kitu nataka kusikia kuhusu wewe.
Usitake stranger haribu ndoa yetu.
Sitaki kusikia kitu, sitaki kusikia kitu.
Miaka 7 ni mingi juu ya stranger.
Wewe kuanzia leo hivi venye wewe hata enda do hivi.
Babe, usikubali stranger.
Baada ya hii maneno ukuje uko, si kwa nyumba kuongea.
Tuende kwa nyumba tukaongee. Tuende kwa nyumba tuongee.
Wewe fanya hivi, kuja upate vitu zako zote hapo, chukua vitu zako enda.
Tuende kwa nyumba tuongee. Huwezi fanya hivyo.
Mimi
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.
Yeah. So guys, this is Pastor Show. Mwakaribisha kwa show, tuendelee na kazi. Thinking ni couple. Nisimamishe hapo. Excuse?
Yes.
Ni aje?
Salama sana.
Mko poa?
Tuko poa.
Mimi naitwa Thompson.
Yes.
I'm a content creator. Huwa nafanya kitu inaitwa couple content. Na hata hivi nilikuwa nimesimama hapa at least nipate couple wenye wanatoka hii mtaa. Juu tunakuanga na ma text kidogo, ma question kidogo huwa tunauliza, then tunapeana kazawadi kidogo ya 30,000.
Ni aje tuulize.
30,000, sawa.
Yeah, so nimesimama hapa kuanzia asubuhi hadi nashindwa kwani mtaa inanga couples. So at least venye nimeona mkitoka huko, I don't know, but nimesikia umemuita babe, but sijui you are couples.
Bana, si tumekuwa married for 7 years.
Si ni
Oh, you are in relationship. Marriage for 7 years.
Marriage for 7 years.
Wow. Huku mnaenda wapi?
Oh, tunaenda kutafuta kitu ya kukula.
Ah, kwa hivyo mnakaa hii area.
Tunakaa tu hapa chini, tukae mbali.
Ala, hii mtaa yenu iko aje?
Hii mtetu iko sawa.
Iko poa?
Iko poa kabisa.
Sinaweza chukua time yenu tu kidogo tu. I hope si chakula ya mtoto.
Ni yetu, watu mtoto sasa yako shule, mwingine ako daycare. Sasa tuko sawa.
Okay. Si nichukue tu time yenu kidogo tu niongee na nyinyi, then wapatie 30,000.
Babe, unaona?
Sawa. Sawa.
Iko sawa?
Sawa.
Kama tusimame hapa hivi. Kuja tu tusimame hapa. So mimi ni content creator, naitwa Thompson na bado nakuanga na kamera. Unajua ni poa nikikwambia tu ukweli. Sitaki ikue oh, hujatuambia, hujaniambia, nijui ni Nairobi. So ukiangalia pale kuna kamera. Hiyo kitu unaona hapo ni kamera. So hiyo kamera saa hii venye tunaongea tuko live. Kuna watu Exactly.
Tuko live on air sahi.
Kuna watu wanatuwatch.
Kuna watu wanatuwatch saa hii. Na huwa tunapenda kuambia mtu maybe unaweza feel huyuko comfortable na kuwa recorded. So tunapenda kuambia mtu if you are not comfortable, heru tuambie you are not comfortable. Jua hakuna haja tukurecord. Juu ni Nairobi. Ufai kurecord mtu kama yuko comfortable.
Unajua inategemea na ni maswali aina gani unatuuliza.
Ni maswali tu mambo na ndoa. Si mmeniambia nyinyi ni wanandoa?
Eh.
Ni maswali tu na mambo na ndoa. Inakuanga kuelimisha wanandoa. Yeah.
Sawa. Ama ni aje baby?
Oh, ni sawa, si ni sawa.
Mko sawa?
Yeah, hatuna shida.
So acha niwekee mic. Hii inaitwa mic. Sawa sawa. So at least ukiongea ule jamaa wenye wako pale wanaweza kukusikia. Sawa sawa? Yeah. So situjuane majina. Mimi nimwambia naitwa Thompson. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa John.
John.
Yeah.
John Mbadi ama John Mugambi?
John tu eh.
Okay.
Eh.
Oh, wanasema tusonge hivi. Hivi tunasonga hapa. Hapo, awe kuja tu hapa. Hapo tuko sawa? Oh, tusonge tena. Hapo? Ah, hiyo unajua lazima kamera ikue clean.
Lazima.
Usikue pale tunatokea weusi na sisi ni weupe. Umeelewa?
Sitokee weupe na si ni weusi.
Eh, ndio hiyo. Umesema unaitwa John.
Naitwa John.
Okay.
Mimi naitwa Sharon.
Sharon.
Yeah.
John the Baptist na Sharon. Unique name, nice names.
Asante.
Thank you.
How did you meet?
It's a long story.
Make it short.
Babe, unaweza kumbuka?
Nakumbuka juu tulimeet nikiwa high school. Tulimeet nikiwa high school.
For sure?
Nikiwa form 3.
And I was in form 4.
Okay. Oh, nilikuwa nadhania wewe uko nje. Nilikuwa nadhania ulikuwa unakula mtoto wa shule.
Hapana, nilikuwa
Bana. Alikuwa mbele yangu nikiwa form 3. Tulianza kama rafiki. Kukaenda kukakua, si unajua tu mambo ya watu venye kunakuwa. Tukajuana polepole hivyo. Mpaka sasa tukashika urafiki nikiwa college. Ndio hiyo nikapata mimba. Akasema kama mimba ni yake ni sawa.
Ilikuwa yake.
Alisema haezi taka mtoto wake wa kwanza azaliwe nje. Akakubali, tuka move in, tukaenda kwa wazazi. Tukaenda kwa mamake kwanza, mamake akasema mjukuu wake wa kwanza anataka azaliwe akiwa hapo, tukaenda kwa wazazi wangu. Wazazi wangu ndio walikuwa wagumu, lakini with the time alikubali.
Okay. Walikuwa wagumu kujua ulikuwa bado shule ama ilikuwa gumu kuoleka?
Wazazi wangu hawakuwa wanataka nioleke before ni graduate. Lakini alisema atakubali, atanichukua nitaenda kugraduate nikiwa kwake. Akasema hizo fees zingine za juu ni atagharamikia.
Okay.
Yeah.
Na wengi unajua wanasemanga hivyo tu, mradi tu apewe msichana, akishapewa mambo na shule inafungia hapo.
Ah, yeye alikuwa mtu mzuri.
Uliendelea na shule?
Niliendelea na shule nikagraduate.
Okay.
Nikasomea hospitality. Nikagraduate 2 3 years, nikagraduate ndio hiyo mtoto after mtoto hadi akishazaliwa. Sasa hii mtoto ako 4 years.
Wow.
First born. Na tuko na kengine bado.
Ah, mko na mwingine?
Na tuko na mwingine saa hii wa mwaka 2, ndiye aligonga mwaka 2 Januari.
Tuna watoto wawili.
Ah, ulisema wewe mambo ya kusleki sleki hutaki.
Hapana.
Na hii uchumi watu wanalia kasongo, kasongo, wewe ulisema kasongo.
Si, inategemea na vile mnajipanga kama wanandoa. Cha muhimu ni kuelewana.
Si ni vizuri mtu apate mtoto kama bado mko wadogo ndio.
Vile mnajipanga.
Tukizeeka sasa ati nimezeeka niko hapo huko 50s, first born wangu ndiye anajoin primary. Si unaona hapo tutakuwa tumeanguka mtihani.
Alafu hapo pia unajua ukifika 50s high chances ya wewe kulea mtoto ukiwa peke yako iko juu.
Kabisa.
Juu baba, unajua sisi wanaume huwa tunakufa mapema.
Oh.
Sisi hatukufi, si ndio?
But it's true by the way.
Ni kweli by the way.
Wanasemanga wanawake huwa wanaishi sana.
Ni kweli.
But men wengi huwa wanakufa mapema.
Oh.
Yeah, na hatujuingi ni kwa nini. Ni psychologist ndo walisema tu.
Nafikiri ni mambo ya stress tu.
Or stress.
Mambo na stress, mambo mingi yenye mwanaume amebeba.
Unajua wanaume wanakuanga na majukumu mingi. Lakini hata si wanawake tunakuanga na majukumu mingi.
But wanasemanga what a man can do, a woman can do best.
Can do it better.
Mbona pia wanawake wasikue kama sisi? What do you think?
Aje sasa? Aje sasa?
Ndio hiyo jua anatuambia wanaume wengi huwa tunakufa mapema juu ya stress, in which nita agree na yeye at some point, but wanawake pia si pia naonanga wengine wanakuanga na stress. Unapata mwanamke anasema, "Hey, school fees inanikula kichwa."
Inakuanga hivyo, but percentage now sasa kubwa ya wanaume ndio wako na stress kuliko, okay, kuna wanawake bado wako na stress, but percentage ya wanaume iko juu as compared to hawa.
Kuliko wanawake.
Wow. For that 7 good years mko na watoto wawili. Changamoto yoyote yenye unaona kwa hiyo ndoa ni gani kama mwanaume?
Changamoto ni kuwa feed tu. Ile basic needs, shule. Na unajua siku hizi si tu shule, bora upeleke mtoto shule. Lazima pia uangalie ni shule gani unapeleka mtoto hii. Unaona? So mambo kama Si bora tu shule.
Si bora tu shule.
Lazima at least uangalie hii shule yenye napeleka mtoto hii. Ni shule yenye italay foundation poa na yeye.
But But ina depend na venye wewe mzazi unalea mtoto wako.
So, na ziko very expensive. Wewe utafanya jukumu ya kumlea, lakini sasa huwezi fanya jukumu ya kumsomesha. Hiyo sasa inakuwa lazima uachie mwalimu sehemu yake.
Ni kweli.
Wewe ung'ang'ane kutafuta school fees, mavazi, mambo kama hayo.
So umesema without that hakuna changamoto ingine.
Okay, changamoto si
Kama sasa tuache hata mambo ya watoto, kama bibi na bwana. Unajua nasemanga ndoa inakuanga kitu ingine funny sana. Ni ngumu kuielewa. Na tena ni rahisi kuielewa. Kwa sababu maybe leo wenye bibi mlilala na yeye hata amuka akiwa the same venye alilala jana. Maybe leo alikuwa na moods mzuri, kesho ataamka akiwa na mood swings zake.
Na si wanakuanga hivyo.
Kama wewe mwanaume sasa.
Yaani babe unaniuza.
Oh, kwa hivyo unakuanga
Nimesema si wewe.
Eh? So wewe unafura kwa nyumba?
Ah, mimi sifurangi. Ukiona hii sura yangu inakaa mtu wa kufura.
Vibaya sana.
Umenielewa vibaya. Mimi ni mtu wa kucheka kila saa.
Okay.
Na ni ngumu yangu kufura. Maybe ukinikasirisha kidogo, naweza nyamaza, then ukikuja ujieleze ni sawa.
Tuseme maybe venye amesema umemkasirisha nyamaze. Sawa? Unajua anasemanga hakuna the worst thing kama kunyamaza. Juu kukaa na mtu mwenye amenyamaza kwa nyumba hujui akili yake inasema nini. According to you, time bibi yako amenyamaza kwa nyumba, huwa unai take that action kivipi?
Si anajua akinyamaza kidogo pia ni mimi nyamaza kidogo, lakini najuanga kumtreat. Kazawadi itafanya ongee. Kazawadi tu.
So bibi akikasirika mpe zawadi.
Zawadi.
Na Maybe saa zingine unajua wanasemanga wanaume men are to errors, si ndio?
Nataka zawadi.
Maybe umemkosea ile makosa yenye imemuudhi, umemletea zawadi ya maua. Unaona kama hiyo umesolve issue ama unaona tu ni kumpambaza, umempambaza macho?
Okay. Kulingana na yeye unajua najua zile vitu zenye anapenda. Najua tu kitu fulani nikimpelekea Sharon hii, hata kama mambo ilikuwa imeharibika, hata kama itarudi immediately, kuna vile bado itaanza italeta effort. So yeye huwa anajua vile namtreat, hata yeye anajua. But she is good. Ni mtu anaelewa mambo.
Okay. According to you, maybe time yenye mzee amerudi, kuna hiyo changamoto, amerudi kwa nyumba, ako na stress zake. How do you do things together with your partner?
Si ni kusaidiana, kama kuna changamoto watu tunasaidiana.
Kivipi? Unajua at least ukituambia unaweza kuwa unasaidia mwingine pale nje pia mwenye anatuwatch.
Oh, si wote si tunafanya kazi. Kama kuna issue ya financial, saa zingine mimi niko na kasaving yangu kidogo, tunaweka kwa meza, namwambia chukua hii uende solve problem yako. Ukipata uta si tunakaa hivyo.
Ni ukweli. Si biashara ni mimi nimemwekea.
Mbona mnanidanganya?
Ah, ni ukweli. Biashara mimi ndio nimefungua.
Unajua anasemanga mwanamke hata kuwe na pesa, pesa yake inatokanga tu ile time yenye anaona yenyewe ni ukweli ni kubaya.
Sio wote.
Na si ati inatoka tu hivyo, anakuambia nimekopa, nimekopeshwa.
But sasa unajua in our case najua vile biashara inafanya, so hizi lakini bado inakuanga ni kukopeshwa hata.
Juu utamrudishia pesa.
Ni kukopeshwa. Si utarudisha, utaambiwa biashara inaanguka.
Atarudisha na faida ingine juu.
Biashara inaanguka juu nilikupea. So ni kukopeshwa but ni hivyo.
Si bora nimempea ameenda amesolve problem.
Okay.
Akishamaliza apate hiyo nini, anaweza nirudishia, siwezi kataa kuchukua.
Okay. Ashakupeleka nyumbani?
Eh, ashanipeleka.
What is the relationship between you and mother-in-law?
Tuko sawa. Tuko sawa, si ni my best friend, tuwa tunaongeanga. Kaa kuna mazuri ushago ananitumanishia.
But unajua anasemanga ukiona mother-in-law anakupenda sana pia unafaa kujiuliza swali.
Kwa nini?
Juu anasemanga okay, what about shemeji? Uko sawa na mashemeji?
Ako na mabrothers wawili.
Yes, ni mashemeji.
Na kila mtu ako na bibi yake. Tuko sawa, tunaongeanga December, tunakutananga tarehe 25 tunasherehekea pamoja, 26, 27 kila mtu anaenda kwake. Yeah.
Auoni ni kudanganywa unadanganywa juu maybe mtu umeolekea kuna venye yako.
Ai, aje.
Aje.
Unajua anasemanga, nasikianga tu watu wakisema ukienda mahali uone mother-in-law anakupenda, mashemeji wanakupenda, wana shida. Yaani kwa hiyo boma unapendwa, jiulize kaswali. Maybe kuna venye unapambazwa.
Na si inategemea na vile nilimuintroduce. Introduction yangu ndio inamatter.
Inategemeanga.
Ukweli?
Sasa yeye nilimuintroduce kama mtu mzuri. Sijaionyesha hizo problem, hata ananikoseanga problem, hajai nikosea problem yenyewe. Yenye ni real ile yenye. So hawajaisikia nikicomplain, lazima watamheshimu.
Okay. Ah. Wow.
Ama nimekusifu sana babe?
Hujanisifu.
What about wewe? Ushaenda kwao, ushapeleka mahari?
Kwao nimeenda, in fact hata tunapanga very soon.
Tena narudi tena visit nyingine Kupeleka mahali.
kupeleka mahali.
Ile ya kwanza nilienda kujuana na wazazi nini, ni vile amekwambia okay, nimetembea mara kadhaa. Si once, lakini
How was the expectation venye ulienda pale, wazazi wake na watu wa kwao walikukaribisha aje? Juu before nimesikia akisema mamake alikuwa na issue kidogo.
Vizuri sana.
The moment ulirudi, how was the reaction ya mother in law?
Okay, pale mbeleni unajua ilikuwa ni issue na mambo na shule na nini, lakini after that vile nilichukua Sharon na nikaanza kukaa na yeye, vile nilimtreat na vile nilikuwa nimewa promise kwamba mambo ya shule mahali imefika mimi ndio nita take over. Vile nilifanya hivyo na things zikaendelea, of course tulifika mahali tukakuwa na rapport poa na wao. So walinikaribisha tu vizuri kwa sababu hata nilikuwa nimewa prepare in advance kwamba tutatembea, so tulikaribisha tu vizuri.
Okay. Wow.
Yeah.
So mimi by then nimependa advice zenu na hata sitaki niwaeke hapa sana. Sasa Juu nilikuwa nimewa promise nataka niwapatie ka 30,000.
Asante.
Ka 30,000 Nataka niwapatie hii 30,000 mwende nayo home.
Kakuje. Hiyo tupatie.
Sawa. Hapo niwapee pesa. Confirm. Nikuuliza swali sana. Kuna siku ishaifika unashuku bibi yako maybe inaweza kuwa anaenda nje ya ndoa?
Ai, na hiyo miaka.
Maybe kuna kabehavior fulani uliona ukashindwa, ai, haka behavior sijai kaona.
Sikumbuki, lakini sijai mshuku.
Hujai mshuku.
Sijai mshuku.
What about you?
Sijai mshuku na mimi.
Hujai mshuku. So tunataka tu confirm kitu moja. Hii kitu umeniambia hapa ni ukweli. Hauendi nje ya ndoa, kwa hii ndoa yako pia uendi nje ya ndoa. Tunaelewana? Nikipata hauendi nje ya ndoa na uendi nje ya ndoa, nawapatia 30,000. Hii 30,000 nakopea aje? 1500, 1500. Ah, 15,000, 15,000. Tumeelewana?
Iko sawa.
In case nipate mmoja wenyu ana ndoa, huwa tuna cancel mambo ya pesa. Sheria yetu inatakanga tusaidie ile familia yenye wako waaminifu kwa society. Unaona namna gani?
Iko sawa. Ama
Iko sawa, iko sawa.
Iko sawa?
Babe, kuna kitu naficha?
Labda wewe ufiche, mimi hakuna tunaficha.
Hizo miaka zote.
Huwa tuna confirm hivi. Huwa nachukua simu zenu. Juu unajua si kusema kweli siwajui. Na pia mimi hamnijui. So hakuna venye utaniambia tu mko loyal na mimi niwapee pesa. Hii ni Nairobi. Si ni kweli? So kile nataka tu tufanye, nichukue simu yako, nichukue simu yako. Angalie. Nikipata uko loyal, mimi nawapatia pesa. Kwa simu naona mmeanza kuwa na tashwishi, siendi hata kwa M-Pesa. Siendi kwa M-Pesa messages. Naingia tu kwa message ya WhatsApp peke yake na calls peke yake. Yeah.
WhatsApp.
WhatsApp na calls. Kwa M-Pesa sifiki.
Na sina WhatsApp.
Mbona una WhatsApp?
Sipendi.
Kwa nini?
Hivyo tu.
Una WhatsApp aje? Hiyo yenye unatumianga ni nini?
Sasa unaona mmeanza kunidanganya. Unaona? Unaona mmeanza kunidanganya.
Ah, akona WhatsApp. Labda uko hutaki kunini, lakini akona WhatsApp. Si uko na WhatsApp babe?
Hii yenye ni download juzi ni sawa.
Mbona umeanza kunidanganya mapema? Si basi mnipatie simu basi. If you don't mind. Tole tu password, tolea copy ya password.
Tuanze kwanza na yake.
Acha nianze na zote. Nishikilie tu yake na nishikilie yako pia. Tolee pia yako password. Nikuuliza swali.
Yes.
Hii simu yako, umesave bibi yako aje kwa hii simu yako? Umesave bibi yako aje kwa hii simu?
Yes. Babe.
Eh?
Babe.
Umesave babe. Ukweli babe?
Eh, ni babe.
Namba yako ni 07
90
07 90.
00.
Haya, achia hapo. Umeniambia umemsave aje?
Babe.
Uko na namba ingine?
Ah ah.
Ni hii tu.
Eh.
Ama ni mimi sijui kusoma. Wife na babe ni the same thing.
Si mimi sasa napendanga kumuita babe, si ni wife?
But hapa nimeona umemsave wife.
Eh, ni wife.
Lakini mbona unidanganye babe?
Unajua hivyo ndo namuitanga. Hata nikimpigia namwambia babe.
Lakini si unamwambia tu wife ama unashikangi simu ya bibi ya bwanako?
Babe. Eh.
Ah ah, huwa sishikangi.
So alikwambia amekusavingi babe.
So, unaona venye anapenda kuniita babe?
Eh.
Na simu tu amenisave babe.
Sasa leo umesaviwa wife.
Ah, sio ni poa.
Ni wife.
Okay.
Nikikuuliza swali, naona hapa kuna mtu mliongea na yeye ilikuwa saa 7:30. Sawa sawa, ambaye anaitwa Christine ni nani?
Christine. Ah, hawa si ni huyo ni mteja. Huyo ni mteja.
Mteja.
Mteja wa?
Ile gari yenye nilikuwa nakwambia tulikuwa tunashughulikia yule madamu.
Oh. Oh, ni wa biashara?
Eh, hii hao ni hata sio huyo, hata ukiangalia utaona watu wengi huwa tunaongea late hours, wengine wananipigia ma late hours kuniambia nifike mapema.
Huyo Christine alipiga simu saa ngapi?
Alipiga simu saa 7.
Eh, babe, saa 7.
Eh, sasa alikuwa ananiambia nifike mapema kwa sababu alikuwa na safari na gari lazima ingefanywa service.
Na ndio uliamka kwenda asubuhi.
Eh, si ndio hiyo.
Okay.
Hii nini yetu nimekuambia iko fine hata
Za wanaume sitakuuliza, nitakuwa nakuuliza tu za wasichana. Sawa?
eh, ni sawa eh.
Unaona pia za wanaume, lakini hakuna haja nikuulize hiyo. Huwezi cheat na mwanaume. Nikiuliza swali lingine, kuna mtu naona hapa mliongea na yeye leo actually saa 3 asubuhi ambaye anaitwa Rebecca.
Saa 3 asubuhi.
Ni nani? Rebecca.
Rebecca. Huyo si alikuwa ananidai, huyo ni mwenye anatuuzianga food. Mwenye anatuserve na food.
Alikuwa anakudai.
Eh, sikumlipa jana, sikumlipa job.
Anakusavia food wapi? Job ama hapa?
Sikumlipa. Sasa lazima alikuwa ananiuliza kama labda namjenga do zake.
But hapa sinaona mliongea.
Ah. Waliongea for kolo?
Hapa naona aliongea for 3 minutes.
3 minutes.
Eh, ni mambo
Eh, 3 minutes kudai na deni.
Ai babe.
Ah. Ibada.
Ni kutuficha unatuficha kitu hapa.
Hakuna kitu naficha.
Acha niende WhatsApp.
Eh,
Mimi naangalia hivi kuna kitu ama. Kama kuna kitu sema tujue.
Wewe ni mtu wa rangi ama mechanic?
mechanic. Lakini bado tuna dealing na marangi. Magari pia zinapakwa rangi. Lakini mimi sana sana ni pande wa engine. Eh.
Ah. Ongea.
Ah, kuna message naangalia tu hapa though. Sioni ikiwa mbaya.
Ah.
Ingekuwa mbaya ningekuwa nisharopokwa mbio. Tunaona hapa anaongea na mtu anaitwa Liz, anamuuliza unakaa saa ngapi?
Ha?
Liz anamuuliza unakaa saa ngapi?
Ah.
But huyu akamwambia leo nitachelewa but gari yako already iko already ishamalizika, but utafika tu garage uitishe kifunguo kwa huyo kijana anaitwa Edwin.
Ah, huyo ni Ah.
Eh,
Huyo ndo nilikuwa naangalia, sasa nimekwambia si kitu mbaya.
Ah, huyo.
huyo ni mteja.
Ah, huyo ni customer.
Mm.
Shika simu yako.
Haya.
Niweke tena password. Unajua mimi napendanga sana nikiona mambo ya wasichana kwa simu ya mwanaume.
Eh, lazima uulizie.
Lazima tuchunguze vizuri.
Eh,
Good one. Umesave bwanako aje kwa simu yako?
My love.
Namba yako ni 07
24 600.
24. Haya, achia hapo. Ni kweli amekusave my love.
Mm. Tunaweza enda sasa ama kuna kitu ingine unaangalia?
Bado kuna kitu naangalia tu.
Ah.
Nikikuuliza swali.
Kwani umeanza kuwa na haraka?
Kanja.
Nikikuuliza swali.
Ah.
Nimesema za wasichana sitakuuliza, nitakuwa nauliza tu za wanaume zenye nimeona, sawa?
Ah. Mm-hmm.
Kuna mtu anaitwa Tyson, ni nani?
Tyson ni friend, just a friend.
Unamjua?
Wewe hujui Tyson? Wewe kaneiba ketu.
Yule kijana wa uni yule.
Eh.
Kwani unakuanga na namba yake?
Ah. Si tukiwa college tulikuwa tunaongea hivyo, after nimetoka tujaiongea much.
Mm. Namjua ni jirani yetu.
Namjua.
Mm.
Kuna mwingine anaitwa Derek, ni nani? Na Derek nimeona umemweka na emoji za love.
Derek ni friend bado.
Ndio hii.
Eh, ni ukweli.
Classmate.
Classmate.
Mbona msave na emoji za love?
Simu yangu
Ukiona mtu amewekewa emoji za love za pink inamaanisha nini? Not pink, purple. Emoji za love za purple inamaanisha? Inamaanisha?
Friends.
Wapenzi? Friends. Okay. Na ukiona mwenye amewekewa macho na macho inatoa nini za love hivi inamaanisha nini? Mapenzi. Kuna mtu hapa ameseviwa. Ndio hii sitaki kuwe nasema vitu zangu. Lennox. Ah, ameseviwa Tamaraz.
Tamaras ni msichana.
Are you sure?
Ah, Tamaras ni dem, unaweza angalia. Tamaras ni dem.
Mbona umsave na emoji za mapenzi?
Huwa namsavingi hivyo cause she's my best friend.
Are you a lesbian?
Ah ah. Hapana.
Acha tuende WhatsApp. Unajua mimi nikianza kusikia Tamari
Na siku hizi kumeharibika.
Unaweza mwangalia, kuna stuff nilikuwa nataka niletee.
Siku hizi siku nzuri sana.
Unaweza angalia chat zangu na Tamara ni dem.
But hii DP si ya dem.
Angalia chat.
No, hii DP si ya dem.
Hii ni ya dem.
Hii DP ni dem.
Hapana.
Lakini ni dem.
Hii DP si dem.
Hebu angalia.
Hapana. Hii DP si dem. Then the guy ni kama hata yuko Kenya. Juu hii ni ile nini ya Elon Musk. Ile gari ya Elon Musk. Huyu inamaanisha hayuko hata Kenya. Who is this? Who is this umemsave Tamara na ni boy.
Tamara ni rafiki yangu.
Sijui you can zoom muone. Huyu si dem. Huyu si dem. Sijui kama unaweza muona. Huyu si dem. Mbona tudanganye? Alafu hata huyu hayuko huku. Ji gari hii cyber locals haiko huku Kenya. Hii si ni ile gari ya Elon Musk.
Si mtu anaweza fanya photoshoot bado.
Hii si photoshoot.
Hapana, hapana.
Hii si photoshoot.
Hii si photoshoot.
Ni kitu yenye yako hapo.
Hii ni photoshoot.
Photoshoot tunajuanga.
Hii ni real.
Eh?
Ni photoshoot.
Hebu endelea na hizo message.
Hakuna message.
Anasema nini?
Acha nisome message tusikie. Sikiza message. Umesema Tamara ni nani?
Friend, just a friend.
Dem. But hiyo tumeona picha si dem.
Friend.
Si ndio?
Alright.
Sikiza message. Hi. How are you pretty? Ni amemwanzia, amemsalimia hi. Akajibu how are you pretty? Akajibu I'm good. Awesome. Aha. Hello pretty. Hi. How are you my love? I'm good. And you? Akamjibu I'm good. Okay. What are you up to? Aha, akujibu. Akamuuliza umeshinda aje baby girl? Hii BBG inamaanisha baby girl. Sawa? Akamwambia umepanga aje kesho? I don't know still. Juu ya time ama oh, I don't know still. Akamuuliza juu ya time ama, akamwambia ya. Okay, acha sasa tuone messages mzuri. Ehe, ehe. Hi, hi. Hi. Aha. Mwona?
Naona.
Yeah, okay. Hii Alafu ugundue ana chat akidelete. Kama hujagundua, kama hapa alimwambia babe, kwani uliamua kama kunitembelea lini? Because I'm tired of this video calling na video chatting. Hadi when utai kuja kunitembelea na feel niko vibaya na unajua kenye inamaanisha niko vibaya. Akamwambia don't worry baby, I'm on my way. Bye. I on my way. Tomorrow nitakuwa huko kwako kwa mlango. Actually mimi nitakuamusha. Akamwambia Huyo mwenye anamuita Tamara akajibu akamwambia, "Really, I'm really waiting. Bora tu unipromise usikose." Akamwambia, "Okay, maybe next week Tuesday juu nitakuwa off." Akamwambia, "Hizo ni gani umeanza? Si umeniambia kesho?" Akamwambia, "Okay, no problem, nitakam."
Hey.
Hey, mbona ulinidanganya? Ukaniweka nimekungoja. Imagine hata ni bahati nilikuwa nikule Viagra. Mungu akanishikilia. Sahii ningekuwa wapi? Bibi yako akajibu akacheka akimwambia sahii ungekuwa Kayole. Aya, the guy akamwambia, "Surely hivyo ndio unaweza niambia?" Akamwambia, "Kama uko serious na mimi heri uniambie nikuwe nikijua."
Sharon.
Aha. Your wife akamwambia, "But I'm sorry, but today nitakuwa huko. Ni venye my bro aligonjeka, that's why si kumanage kukuja. Hakuna venye ningemwacha peke yake." Akamwambia, "Ni sawa, but usinifanye nikuwe news au nikuwe kwa news, kwa breaking news juu nilikufa na Viagra, juu ujue leo naikunywa." Akamwambia, "Okay, but don't take it until nifike."
Yeah,
Leta simu yangu leta.
Sharon. Sharon. Sharon.
Simu yangu leta.
Sikiza.
Hii ni ebu usisi simu yako.
Simu yangu leta. Simu yangu leta.
Sikiza. Hi babe, kwani ilikuwa uniumize hivyo?
Leteni simu yangu.
Kumbe hata
Sikiza, kwani ulikuwa uniumize hivyo? Ni bibi yako anauliza, akamwambia kwani nilikuumiza? But uliniambia haukuumia. Akamwambia, hey, wewe ni kama mjinga. Imagine nilikuwa saa hii, imagine saa hii sikia tumbo yangu kama ni uchungu.
Sharon.
Sijui what happened.
Sharon ni nini? Ni nini? Kwa nini unanifanyia hivi Sharon?
The guy akamjibu akamwambia,
Sharon ni wewe. Kwa nini unanifanyia hivi?
"Don't worry, itapona tu.
Mbona unanifanyia hivi Sharon?
It's just because
Eh? Mbona unanifanyia hivi? Ni nini Sharon unanifanyia? Mbona unanifanyia hivi? Babe nini? Mbona unanifanyia nini sijakufanyia?
Babe, unataka kubelieve stranger.
Ni nini sijakufanyia? Kumbe hata leo ulikuwa unasema uendi church, uendi job, wewe ni msick. Kumbe mlikuwa na mipango zenu.
Babe,
Mlikuwa na mipango zenu.
Who is Talisha?
Babe, huyu ni nani? Kama uniambie huyu ni nani?
Talisha ni nani?
Babe, unataka kubelieve stranger.
Hata usinisomee kitu kingine. Na mbelieve na hizi ni vitu zinaonekana. Kwani huyu stranger ameweka hizi vitu hapa?
Angalia.
Babe, ni stranger.
Wanaongea
Hizi vitu yeye ndiye ameweka hapa.
na Talisha. Hi baby girl, unaona aje leo 31st form ni gani? Bibi yako akajibu akamwambia, "Imagine sina form, maybe unipange."
Hata
Sikiza, sikiza. Maybe unipange. Talisha akamwambia, "Okay, leo kuna ka form, kuna ka threesome, tutaenda." Huyo bibi yako akajibu akicheka akamwambia, "Really? I hope wanalipa poa." Akamwambia, "Yeah, of course watalipa poa." Akamwambia, "Ni sawa, lakini usini waste." Aha. Angalia.
Achia hapo. Sharon, ni nini unanifanyia? Nini sijakufanyia?
Babe, ni stranger.
Ni nini huyu si stranger, stranger kwani yeye simu si ni yako? Yeye ndiye ameweka hizi vitu zenye ziko kwa simu. Ni nini sijakufanyia? Babe, nini sijakufanyia? Ni nini sijakufanyia Sharon? Nakuuliza nini sijakufanyia?
Babe, ni stranger.
Sikia venye anaambia,
Babe, ni
Ni nini sijakufanyia mimi?
sikia venye anaambia Talisha.
stranger.
Eh?
Babe, ni stranger.
Ni nini sijakufanyia? Huyu si stranger na kwani yeye ndiye ameweka hizi message
Unataka kubelieve stranger. Hizo miaka
Sikia venye
huku kwa
zote tumekaa nao amekuwa.
anaambia Talisha.
Hebu sikia hata wewe jionee hizi vitu zenye ziko hapa yeye ndiye ameandika.
Ati hello love. Ati hello love, next time ukitafuta threesome tafuta mwanaume ako na nguvu. Huo mwanaume alikuwa just a one minute man. Imagine hata hakuna kitu nilifeel next time ni kama nili waste to my 31st.
Leta simu yangu.
Next time usinifanyie the same thing.
Leta simu yangu. Leta simu yangu.
Sharon, hizi ni nini?
Eh? Eh?
Hizi ni nini? Hizi ni unanifanyia sasa? Nini sijakufanyia Sharon? Mimi mwenyewe ndo nimekupeleka shule. Mimi mwenyewe nimeng'ang'ana hiyo miaka yote mpaka nione kwamba umesoma. Mimi mwenyewe ndo nasimamia ndugu zako. Wazazi wako mimi ndio nasimamia. Nini sijakufanyia Sharon? Biashara hii ndio imekufungulia. Nini sijakufanyia? Kwa nini unanifanyia hivyo?
Babe, ni stranger.
Hii simu yenye ni nani amekununulia hii simu?
Utaji.
Hii simu ni nani amenunua?
Babe, ni stranger.
Hii simu ni nani amenunua?
Ah, usibelieve stranger.
Nakuuliza nani amenunua hii simu?
Babe, unataka kuharibu uhusiano wetu juu ya stranger.
Ni nini sijakufanyia ndo nakuuliza. Tunaharibu uhusiano na sasa hizi ni vitu gani naona kwa simu?
Babe, tunaweza enda kwa nyumba tuongee.
Tunaongea nini? Mimi hakuna kitu tunaweza ongea.
Twende kwa nyumba tuongee.
Na that fast, hata nimekumbuka that fast uliniambiaje?
Huyu ni stranger. Babe, si nilienda
Kesha, uliniambia unaenda kesha. That fast ulikuwa unaenda kesha. Kwa nini unanidanganya ukaniachia hadi mtoi ameninunulia usiku mzima ati umeenda kesha.
nilikuwa kesha.
Baadaye kukuja kesha inaisha saa 2. Kesha gani inaishanga saa 2? Babe. Sharon nakuuliza kesha gani inaishanga saa 2?
Alikwambia 31st anaenda kesha.
Anaenda kesha, that first alienda kesha akakuja saa 2, sijui saa 2 ndio alikuwa anafika kwa nyumba. Saa 2.
Hapo tumeona alienda threesome.
Eh? Ulienda huko ni wapi kwanza? Ongea.
Babe,
Nataka nikuambie mbele ya huyu mtu.
babe, fanya hivi.
Hata najua simjui, hapana wewe acha, hata usiniambie kitu yoyote.
Babe, fanya hivi.
Hiyo mipango yote yenye tulikuwa nayo ikae. Next month tulikuwa tuende kwenu kuona wazazi, wacha ikae.
Hao ndugu zako wenye nimekuwa nikisomesha, enda uendelee kuwasomesha.
Ah ah, babe, tunaweza ongea, tuende kwa nyumba tuongee.
Hakuna kitu nataka kusikia kuhusu wewe. Hakuna kitu nataka kusikia kuhusu wewe.
Usitake stranger haribu ndoa yetu.
Sitaki kusikia kitu.
Miaka 7 ni mingi juu ya stranger.
Sitaki kusikia kitu. Wewe kuanzia leo hivi venye wewe hata enda do hivi.
Babe, usikubali stranger.
Baada ya hii maneno ukuje si kwa nyumba kuongea.
Tuende kwa nyumba tukaongee, tuende kwa nyumba tuongee. Ah, tuende kwa nyumba tuongee.
Wewe fanya hivi, kuja upate vitu zako zote hapo, chukua vitu zako enda.
Ah ah, huwezi fanya hivyo. Huyu ni stranger, huyu ni stranger.
Mimi mambo yako sitaki. Mambo yako sitaki, hata usiwahi niongelesha.
Babe, huyu ni stranger.
Hata masimu za si
Nisaidie mic yangu.
Babe, unafaa kubali stranger.
wewe usiniongeleshe, usiniongeleshe, wewe enda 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 tu shughuli zako.
Babe, huyu ni stranger. Babe, huyu ni
Lakini mbona
Wewe enda enda tu shughuli.
stranger.
udanganye unaenda kesha na
Mbona unaharibu uhusiano yangu ya miaka mingi?
mbona udanganye unaenda kesha na kuna kesha? Mapenzi tu imepagawa hamjui. Kati hiyo kitu director. We.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.